Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baadhi ya wadau wa maendeleo wameipongeza serikali kwa mchakato wa utoaji wa maoni kuhusu mpango wa Dira ya Taifa ya Maendeleo katika warsha iliyoandaliwa ya wadau kutoa maoni juu ya mpango wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na 2050 iliyohusisha timu ya maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Dr. Francis Michael ni mkuu wa mkoa wa Songwe, akiwa mgeni wa heshima katika warsha hiyo, amewapongeza wadau mbalimbali kwa kutambua mafanikio ya serikali kupitia Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na kusisitiza mchakato wa dira hiyo ijayo kuzingatia mafanikio makubwa yaliyopatikana.
Kwa sisi tuliozaliwa zamani, mimi nitaka nipongeze serikali kwa ujumla wake kwa dhati, kwa asilimia 200. Mimi nimezaliwa Kirando pale Kirando katika wilaya ya Nkasi. Mama ananiambia kulikuwa na kituo kimoja cha afya nacho cha wamisionari kama sikosei wa Katoliki. Kutoka pale Kirando kwenda kukikuta kile kituo cha afya ni kilomita 20. Kwa wale waliofika Mwambao Lake Tanganyika wanaweza kufahamu. Umeona? Leo hii vituo vya afya vielezeki jamani. Niache hilo. Zamani kutoka hapa, yani kutoka Vwawa hii kwenda kuikuta Sumbawanga makao makuu ya wilaya ya mkoa niliyozaliwa mimi, kama sio kumaliza wiki basi kama leo itajitahidi sana ni siku 4. Leo jamani ni masaa. Hivi ndugu zangu, tusimezeshwe tu mambo, tusio tunaiga tu mambo tu ili mradi kuiga au kutafuta umaarufu kwa yale yanayofanywa na serikali mazuri tuyapongeze na tuyaone.
Kwanza tunashukuru sana katika mwongozo huu na dira hii ambayo inaenda nayo katika serikali yetu, na ukiangalia kwa kuwa sisi wenyewe ni mashuhuda, ni watu wazima, na sasa tunavyoenda. Kwa hiyo mpango huu sijaona katika mchango wa watu wengi, tumeendelea tu kuzungumza, kuchanganua na vitu vingine, lakini bado tujagusa kwamba asante hata katika miaka hii ambayo imepita nyuma yetu 25, jinsi ambavyo mambo yamefanyika, tunaona kwa ushuhuda.
Kumpa maisha bora Mtanzania aliyoko kwenye grassroots. Ndio Mtanzania tunayemzungumzia wa hali ya chini. Sasa hivi katika Tanzania kuna mambo mengi sana.
Baada ya kufanya mapitio, sasa miaka 15 iliyobaki ndio tukaja na mipango ya miaka mitano mitano. Tukawa na mpango wa kwanza wa maendeleo ya miaka 5 ambao wenyewe ulijikita zaidi kwenye masuala ya miundombinu wezeshi. Kwa hiyo kipaumbele ilikuwa ni miundombinu. Ndio maana hapo nasikia kila mtu anaongelea Tanzania kufunguka kwa upande wa miundombinu. Mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5 wenyewe kipaumbele ilikuwa ni Tanzania nini ya viwanda. Ndio maana ulikuwa unaona kila mtu anazungumzia viwanda, lakini sio kwamba mengine hayafanyiki, kwamba kipaumbele chetu miaka 5 ni viwanda, lakini na mengine elimu, afya yanaendelea. Na huu wa tatu ambao unaenda kukamilisha dira ni Tanzania yenye uchumi shindani na jamii iliyofanya nini, iliyoelimika.
Na ukiangalia kwa lugha nyepesi ni kwamba wanasema hapa tulipofika sio pabaya. Serikali ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa, na ukiangalia kwenye zile pila za dira, kwenye sekta ya elimu kwa mfano, uboreshaji wa elimu, shule zimejengwa nyingi za msingi, shule za sekondari mpaka leo zinajengwa, madarasa kama sasa hivi tunakwenda kuzindua madarasa ya mradi wa Boost, lakini sio shule za msingi tu na sekondari, mpaka elimu ya juu. Serikali pia imetoa fedha za kujenga VETA katika wilaya zote Tanzania nzima, na yote haya ni katika kuboresha elimu, kwa sababu tulifika mahali tukapotea kielimu kama taifa. Vyuo vya kati vyote vikawa transformed kuwa universities, lakini ukiangalia universities ratio za engineer, engineer mmoja anaweza kuwa anahitaji technicians 9, lakini anahitaji craftsmen 27. Sasa ukishakuwa vyuo vya kati vyote ukafanya vyuo vikuu, matokeo yake utajikuta unakuwa na mainjinia watupu, wale watendaji hawapo. Ndio maana serikali katika huo utaratibu wa kuboresha elimu imeamua kujenga vyuo vya kati na mikoa yote inajengwa vyuo vya VETA. Pamoja na mkoa wetu tumepata pia kujengewa chuo cha mkoa, na kuna eneo nilishapita pale nikakagua nikakuta fedha zilikuwa bado hazijatoka hazina.
Kwa hiyo uboreshaji wa elimu tunasema dira iangalie tulipofika. Tulipofika sio pabaya. Kwenye utawala bora, vigezo vya utawala bora vipo vinafahamika: uwazi, utawala wa sheria, masuala ya uwajibikaji, freedom of expression. Lakini sasa watu wajumbe walikuwa wanasema freedom of expression sasa isije kuwa yani uhuru wa kujieleza, kutoa taarifa, usije ukakiuka mipaka. Amezungumza mashehe wangu vizuri sana. Anafika mtu na kuanza kutoa kauli ambazo ni za kejeli na za matusi, kumtukana mkuu wa nchi. Kwanza kutukana kwenyewe kisheria ni makosa. Unaona? Ukiachilia unatoa kauli za kejeli. Sasa utakuta ni swala la utawala bora tulipofika. Masuala na utakuta ndio maana unakuta Mheshimiwa Rais alikuja akaifungulia vyombo vya habari. Vyombo vya habari sasa hivi havifungiwi kama vilikuwa vinafungiwa hapo awali. Watu wanaweza wakaongea. Kwa hiyo hiyo yote element ya utawala bora. Ndio maana nasema dira, tuitengeneze dira tukiondokea hapo tulipofika, lakini tusiye kuacha kuangalia yale mazuri yaliyofanyika. Uwajibikaji. Unaona kila siku mikaka inatoka. Ni swala la uwajibikaji. Watu wakikaa hawajatekelezi, hawawajibiki kwa wananchi, mikeka inatoka inawabadilisha. Yote hii ni good governance. Kwa hiyo hivi vitu, kwa mfano kuboresha maisha, mazungumzo yenyewe, utakuta kuna miradi mingi ya serikali ambayo inawasaidia wananchi wa kawaida. Hizi fedha zinazotoka kwenda kwa kina mama, kwa vijana, kwa watu wenye ulemavu, zote ni hatua za kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo mimi nataka kusema tuiangalie dira yetu tunakoelekea, lakini tusiache kuangalia yale mazuri ambayo yametendwa na serikali. Yaani ile ndio the departure, the point of departure, na kuboresha zaidi hapo tulipofika. Kwa haya machache mimi niseme kikao hiki nakiahirisha hapa, na nawashukuru sana. Nasema nakiahirisha kwa sababu najua mtakuja tena ili kuja kukusanya maoni ya wananchi na wadau, na napenda nipendekeze tu wale wadau wote ambao wametajwa na wajumbe ambao pengine walikuwa hawajawekwa kwenye nani yenu muweze kuinclude.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.